Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Tukutane sisi sote huko juu nyumbani mwa Baba. Tukutane, tukutane sisi sote huko juu nyumbani mwa Baba. Huko juu, huko juu kwa raha amani, tutaimba na kushangilia, kutolea, kutolea Mwokozi shukrani, kwa sababu alituumba. Tukutane, tukutane sisi sote, haleluya, uko juu nyumbani mwa Baba. Tukutane, tukutane sisi sote uko juu nyumbani mwa Baba. Tukutane sisi sote uko juu nyumbani mwa Baba. Tukutane, tukutane sisi sote, Bwana Yesu uko juu nyumbani. Tukutane, tukutane sisi sote uko juu nyumbani mwa Baba. Tukutane, tukutane sisi sote, Bwana Yesu uko juu nyumbani. Haleluya, tukutane, tukutane sisi sote, haleluya, uko juu nyumbani mwa
Oh, mama yetu nahisi kwamba yeye hayupo, haya tunayahubiri yeye ayasikie. Ni kwako, 40 iko kwako na kwangu. Hebu usoma ule mstari wake wa 18 twende kumalizia.
Mstari wa 18, amwaminie yeye ahukumiwe, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa, sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu.
Ndio.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi watu wote wanamwamini Yesu? Watu wanasema ni mwana wa Maria tu, lakini kwa nini mama yako, baba yako na yeye kusema mimi ni mwana wa Mungu? Kwa nini Musa asiseme ni mwana wa Mungu? Kwa nini Mtume Muhammad asiseme ni mwana wa Mungu? Kwa nini Bolange asiseme ni mwana wa Mungu? Unaona, hili jambo limekuwa ngumu. Ukisha kumwamini yeye una uzima. We piga mikelele, ruka misamba, hujamwamini ndugu yangu, tunakuzika makaburini kule, lakini ujue kwamba nafsi yako uko tayari jahannam, maana ulifanya kufuru na shirki. Amen. Ulikufuru maneno ya Mwenyezi Mungu, tena wewe ni mshirikina. Bwana asifiwe sana. Amini yeye. Mtu asikudanganye kuna mtume mwingine isipokuwa mtume mmoja tu aliitwa na Mwenyezi Mungu ni Isa Almasihi. Maana alisema hao wengine watakapokuja hao ni makafiri. Hao ni makafiri. Kwa sababu nani alishakufa akafufuka? Apeleke mkono juu tumuone. Mtume aliyekufa na kufufuka aliposema kweli, yeye mkiniona mimi mnamuona Baba. Baba ni nini? Mungu ni nini? Mungu ni roho. Alikuwa amebaki Mungu mbinguni, Yesu akaja hapa duniani ili aseme mimi pale nilipo na nyinyi mtakuwepo. Sasa sema hivi. Filipo alimuuliza, tunataka tumuone baba yake. Akasema wewe Filipo, acha pimbi wewe. Hivi unaponiona umemuona baba? Ngoja niulize, baba yako si yupo? Hivi nikikuona nimemuona babako? Unaona, akili inatakiwa itafakari mara mbili. Isipotafakari mara mbili, hiyo fina la jahannam. Amen. Wakina mama tupo. Usiseme tupo, wakati mwingine hujaingia katika njia. Ukienda uhakikishe maneno haya, utaenda kwenye sura ya Qur'ani 55. Utasikia wanasema hivi, wale waliomfuata Isa Almasihi kulaki, wao watakuwa juu kuliko wao wasioamini lile jina. Amen. Sio mimi, Mtume Muhammad alisema hivyo. Qur'an tukufu inasema wale waliofuata njia ya kweli watakuwa na elimu na akili na kutafakari tunaishi, kisha kuishi ni maisha mengine. Watakuwa na akili zaidi. Ndio maana mnasema tusile hiki tutamkosea Mwenyezi Mungu. Oh, tukifunga Mungu anasikiaga mpaka mtu anafunga usile? Hapana, anafunga ufunge mizambi yako. Amen. Kula chakula usipe na stoma, Mungu anasikiaga. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nataka tumalizie hapo, tukienda kwenye Wagalatia. Bwana asifiwe. Hata watu wa maombi, si ndio? Hata watu wa maombi wanafunga, asema Mungu alisema tusile. Hivi ukila na wewe ni mtakatifu, Mwenyezi Mungu hatasikia? Ujinga wa kutokujua maandiko. Shiba, shiba ugali, piga sana, acha mizambi, omba kwa Mungu sadaka. Amesikia sauti yako. Amen. Haleluya. Bwana asifiwe. Hebu tuangalie wale mliokataa ninyi mkahubiri injili nyingine tofauti na Almasihi, mtapata nini faida yenu? Twende Galatia. Twende katika Galatia tumalizie.
Galatia
Galatia 1:9.
1:9, kitabu barua ya Mtume Paulo kwa kanisa la Galatia
Amen.
sura ya kwanza versi ya 9 inasema hivi: kama tulivyotangulia kusema na sasa nasema tena, mtu awaye yote akiwahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo mliyoipokea, na alaaniwe.
Tunamalizia. Amen. Ndio.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Yeye amekuja akasema mtu atakayehubiri injili isiyokuwa na manufaa ndani yake ana laana tulai. Maisha yake yote itakuwa maisha laana. Sasa sikiliza, sisi tuliomwamini mwisho wetu tutapata nini? Tunamalizia andiko yetu ya mwisho. Hebu tusome Yohana 14:3 tusikilize, tunamalizia hapo.
14:3 ni Injili kama ilivyoandikwa na Yohana.
Twende.
Nasema, basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo.
Inasema gani? Mimi nikienda na kuandaa nafasi nitakuja tena. Kwake kuna nini? Ili alipo yeye. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Mbele ya kuoa mtu anajiandaa kwanza mazingira, si ndio?
Kijiji, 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 wanakijiji hawapo. Marafiki wa marehemu, marafiki wa marehemu, marafiki wa marehemu. Shirika ADPM, shirika ADPM.
Unafika muda wa kwenda malaloni, tutangulie. Yesu uwe mbele yetu, sisi twende nyuma yako. Na pale ambako Yesu tutakwenda kumuacha ndugu yetu apumzike, Mungu wetu tunaomba uwezo na nguvu zako zitangulie. Mapenzi ya mwovu shetani yasipate nafasi. Tunaamini utakuwa pamoja nasi katika jina la Yesu. Amen.
Wetono kenda lose toya mwikulu tojumbebo ongobose tole olala tomuono benu twamu tomuono tosangana toya mwikolo oh mwikolo oh Yesu Yesu ieso alombo iyayo.
Betu Besilamu weusi betu. Warabu weusi.
Bwana Yesu asifiwe. Basi tuombe. Mungu Baba yetu uliye juu ya mbingu zote, Jehova mwaminifu, haki na kweli, tunasema asante kwa sababu umetukubali, maana tumetembea na tayari tumekwisha kufika. Tunaweka nyumba ya mjoli wako katika vitanga vya mikono yako, maana ni wewe unayeweza kila jambo kwa ajili yetu. Mungu wetu na Baba yetu, kila kusudi ambalo limekusudiwa kinyume na taratibu zako tumekwenda kulifunga kwa jina la Yesu Kristo. Acha uwepo wako uonekane mahali hapa, maana lolote tunalolifanya tunalifanya kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo, na ndio maana Yesu tunalikabidhi mikononi mwako. Sifa na utukufu vina wewe milele na milele. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Jameni, sisi tuko kwenye ibada. Ibada letu alijaisha, na kama wewe unataka kuvuruga, subiri muda wa kuvuruga, utavuruga. Hata hicho kikundi ambacho kiko huko sehemu ya ngoma huko, tunaomba usalama. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunahitaji mwili uwekwe humo ndani na wale waimbaji watupe wimbo mmoja.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.